Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, na matumaini yako ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na msanii wa muziki wa kizazi kipya anayekwenda kwa jina la Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Ni kwamba Ommy Dimpoz amewataka watu wote ambao amewakosea wamsamehe, kwani anataka kuwa na amani kati yao. So ni kwamba Ommy Dimpoz amesema hayo alipokuwa akitambulisha video ya wimbo wake mpya ambayo inakwenda kwa jina la You Are The Best katika kipindi kimojawapo cha televisheni nchini Tanzania, na kusema kwamba hata kama kuna mtu anahisi amemkosea na hajui anamwomba radhi ili waweze kuyafurahia maisha, kwani maisha ni mafupi sana. Ni kwamba alichokiongea Ommy Dimpoz kuhusiana na msamaha ni kwamba alisikika akisema kwamba mimi kila siku niko peace na kila mtu, lakini huwezi ukalazimisha uongee na mtu fulani. Mimi sina tatizo kwa yoyote yule anayehisi Ommy nina tatizo naye. Mimi sina tatizo, maisha yenyewe mafupi haya, na kama kuna mtu ambaye nimemkosea naomba samahani, anisamee. Mimi ni binadamu sijakamilika, nisamee. Huwezi kuomba msamaha mmoja mmoja, huwezi kuomba msamaha mmoja mmoja, kwa sababu inawezekana kuna mtu hujui kama umemkosea akaiweka moyoni. Tusameheane. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ommy Dimpoz katika live television kipindi akiwa anafanyiwa mahojiano katika kipindi cha FNL nchini Tanzania, Dar es Salaam, wakati anatambulisha ngoma yake mpya iliyotoka hivi karibuni na kwenda kwa jina la You Are The Best. Sasa ni kwamba hivi karibuni msanii huyo alipitia kipindi kigumu cha maradhi na vitu vingine kama hivyo, na ni kitu ambacho amekiri kuwa kimempa fundisho kubwa juu ya maisha ya binadamu, kuwa sisi si kitu hapa duniani. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote tunazodondosha katika channel hii. This is East Drama and your boys out.